Asante sana Mr. Speaker. Nataka kutumia tu hii time yangu poa. Mr. Speaker, mada ni ati kama Raila Amolo Odinga anaweza fanya kazi na Gachagua. Mr. Speaker, we are in democracy. Na Mr. Speaker, mahali nchi imefika, imebakia wa vijana ndio tupiganie nchi. Wale wazee wakaa kando. Hiyo ndio the reason why vile ule mzee alikuwa anaongea hapa ya kwanza, nilikasirika na yeye sana. Nikiangalia yeye nimepata kuna 50 years and above, na bado amepewa chance ya kuongea apiganie ule mtoto yake. Sasa ako half term, atalia, atarudi shule aje, bado anakuja hapa Mr. Speaker anasema Ruto kosa mpaka 2027. Mr. Speaker, mtu kama huyo inafaa tumshike, tumweke pale, tumpime kama kichwa yake iko sawa. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi, bwana, mimi sitaki kujua ule mtu ataenda, mimi sitaki kujua ule mtu ataingia, lakini Mr. Speaker, mimi nimeshajua mtu anaenda nyumbani. Hiyo ndiyo kitu poa peke yake. Mimi sijui mtu atakuwa president 2027, lakini mtu anaenda nyumbani. Ndugu yangu mimi namjua huyo mtu ni Mr. William Ruto. Huyo mtu Mr. William Ruto ataenda, Mr. Speaker, na si tafadhali. Na hii safari ya kwenda Sugoi bwana, hata kuna hata bump pale mbele, na naona akiongea vijana wadogo wadogo wanaongea hapa. Kama umekataa kupanda hii gari ya wananchi, panda ile gari haina pumzi pale mbele, baba utaanguka na hiyo gari ya Ruto. Hata kama bora uhai, baba utaenda nyumbani. Mr. Speaker, nataka kumwambia vijana kutoka Lula, mimi nalianga kila siku. Yaani mtu anasema unataka kurevenge. Mtu kama mimi naweza kurevenge mtu amesema pesa? Uwezi. Uwezi. Hata tukisema hapa wanakasirika. Ende revenge, wewe ndio utarudi hapa tena. Ukisema oh, I wish I knew usingepigia Ruto kura. Mimi nitasema tulipreach the word of Ruto must go, ulikataa. Kula ujeuri yako. Unaona vile wamekaa hapa, wanapiga makofi. Na wamesimama hapa wanatuangalia vile tunapreach the word of Ruto must go. Saa hii unataka kufanya the same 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 mistake ule ndugu yako alifanya. Mr. Speaker, anasema hivi. Mimi sasa hivi kuna HIV and AIDS. Alafu nilale na dem. Sijakataa naweza meza, lakini sina hiyo ni example. Nataka kumwambia watu hivi. Unasikia vile wanapiga kelele? Juu wanasikia hiyo example unatoa itadunga mahali. Mr. Speaker, niko nayo na wewe hauna, na dem ni moja. Nimelala huyo dem, nimekufa pale. Wewe bado utakuja tu kwa bibi yangu. Huwezi kuja. Ogopa kifo hata kama utakufa one day one time. Tuwezi enda pale kupigia Ruto kura juu watu wa Central walipigia kura. Una revenge na una numbers. Bwana, kura ni hesabu ndugu yangu Mr. Speaker. Mtu akuje hapa sema kuna numbers. Tunaongea na numbers tuko nayo. Hata Raila Amolo Odinga saa hii Mr. Speaker. Nataka kumwambia watu. Wewe hakuna kitu najua. Nataka kumwambia watu Mr. Speaker nikimalizia. Nasema hivi. Kuna mtu ukisoma Biblia Mr. Speaker, sawa dakika moja. Ukisoma Biblia kuna mtu alikuwa anatoka A Good Samaritan. A Good Samaritan alipata mtu akipigwa. Pastor alipita. Pastor ni Ruto, alipita huyo. Alafu kuna mmoja akakuja akapita. A Good Samaritan anakuja akamchukua akapeleka hosi. Kati yao wawili nani alifanya vizuri? A Good Samaritan. Nataka kumwambia Ruto Mr. Speaker, hao watu najua watakataa. Lakini bado tutasema Ruto ataenda nyumbani, upende usipende. Hata Raila Amolo Odinga weke Gladys Wanga running mate ya Ruto. Baba Gladys Wanga ataenda Homa Bay, Ruto aende Sugoi, na ule mtu utapigia kura atakuwa president. Uongo ni wewe na.